Bana, uko vizuri?
Sana.
Wewe kwenye zile tatu, kijani, nyeusi, wewe umechagua ya njano.
Mimi nakubali sana jezi ya njano.
Ala, hebu tupe sababu moja wapo ambaye imekufanya leo hii pia uendelee kuichagua rangi ya njano.
Kwanza njano ni rangi ambayo naipenda sana. Sababu ambazo zinafaa mimi jezi niipende sana, moja wapo kwanza ni jezi ambayo haitoki kwenye ubora wake. Ni jezi ambayo hata ukivaa miaka 200 unakufa hiyo hivyo ikiwa ni bado ni jezi ya njano.
Unakufa?
Unakufa nayo bado ikiwa ni jezi ya njano.
Hebu tuambie ubora wake na misimu iliyopita ina tofauti yoyote pengine?
Na tofauti mkubwa sana. Kwanza hapa naona kuna ramani ya Afrika. Maana yake hapa ni kwamba jezi itakayofuata tunataka iwe na ramani ya dunia nzima. Maana yake hapa sasa ni kwamba ubora wa Afrika tunaenda kuuvuka, tunaenda kwenda
Mbele. Ah, pisha mbele, pisha mbele. Maniga. Hey, Fumau, maniga. You go just Yanga. Yanga FC. Wow. Yeah, man, yeah, man, pisha mbele. Yeah.
Endelea mpaka hapo.
Haujui.
Makoto, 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 makoto.
Makoto, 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 Ruto, Ruto, huyu Ruto.
Ruto, William Ruto.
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 William Ruto, habari ya Kenya?
Na alhamdulillah.
Imekuwaje Kenya hii timu yako ikafungwa ile?
Na nimeamua rasmi kuachana na Kenya, nimeamua kuhamia Tanzania kwa sababu juu mpira Tanzania walicheza ni wa hali ya juu sana. Ni bahati mbaya tu
Sasa William Ruto umeamua na kuhama na klabu kabisa kutoka timu ya taifa mpaka kuhamia Yanga.
kabisa, kwa sababu sasa hii ni zaidi ya jezi, ni zaidi ya jezi.
Kwa sasa hivi mzee wa Maokoto atakuwa avai suti.
Naam.
Anavaa jezi peke yake.
Pitisheni ramani yenu muone. Hii ramani ya Tanzania, huu ni mwaka 90.
Ramani ya Afrika hiyo.
Yanga sasa hivi ni happy birthday yao ina miaka 90. Ukija hapa unakuta mwaka 1935 Yanga ndio imeanzishwa hapa. Na tunakuambia kwamba kitu kimoja kwamba hii sasa hivi huyu mzee alikuwa na kitambi kikubwa hivi.
Hata joto Dar es Salaam limepungua ghafla.
Na.
Alipovaa hii jezi kitambi kimerudi.
Na.
Kwa sababu hii jezi ukiivuta inarudi. Umeona hii jezi inarudi.
Si angalia.
Hii hapa. Imerudi.
Unaona hii jezi, shingo hii sio ya mama kama vile mama Hamisi kwamba ananyonyeshea. Hapana, hii kama nati.
Inarudi.
Inarudi, umeona jezi hiyo.
Shingo imetengenezwa kulingana na shingo yako.
Shingo yako.
Yaani wewe shingo yako unapata
Ukiona shingo dogo una hivyo hivyo.
Hapo hapa sasa kwa wale wanaovaa vaa vicheni nini masiliva nini yaani wana jamani hii jezi.
Vinakuja hadi hapa.
Walifikiria nini? Hivi nani?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Tunaomba tumjue designer wetu.
Tarehe 8
Shika, shika. Nyamaza.
Na.
Twende kwenye lile dude.
Na.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni uzi au una harara una kukaa mwilini
Yani nani? Mwilini.
utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Njoo upate jezi za Yanga zinaondosha itakutoka mikosi narudisha mvuto, autoipata nuksi jezi za Yanga za moto.
Mikosi. Na ni oto. Bana,
Alafu mimi kinachofurahi hii tarehe ndio waliokimbia Simba.
Tarehe 8 mwezi wa 3 25 Simba walisepa.
Tarehe walisepa.
Hii hapa hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3
8 mwezi wa 3 2025 Simba
walikula nyoya.
Simba walisepa.
walikula nyoya.
Walikula nyoya. Hii ni nyoya, hii ni nyoya, hii ni nyoya.
Walisepa. Hii hapa nyoya hii hapa hii.
Hii ni nyoya, walikula nyoya.
Walikula nyoya, umeona hii?
Bana, mimi nilichokiona kama
Sasa hapa kuna ile tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo. Tano tena zinarudi.
aye, subiri huko aliyotutengenezea ndo atatueleza vizuri.
Ndani.
Sheria Ngosi alikuwa anatugeia
Ila mimi kwa mbali 90 ni kwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
mara 90 mfululizo, au inaweza ikawa 9 bila vile vile.
Mfululizo kwangu mimi lakini.
Mechi ya tarehe 16. Bwana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga.
Basi.
Usijichanganye ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya.
Kabisa. Friji.
Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit.
Wewe nunu.
Mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni. Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi umemkwaza bosi, we chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama koro, kwa mali ya namna hii ataipenda tu.
Oyo.
Utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni Jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kwa dadavulia baadaye. Hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii. Hii humu unaiona humu.
Naye namjua Mtanzania namba 1.
Hii ni saini.
Saini yake.
Wewe usitoe kodi, usitoe kodi.
Basi ni saini ya mtu mkubwa sana hii.
Anasema tutasema tu.
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Naijua hiyo
Usitoe
Imepigwa saini hapa.
saini.
kodi, usitoe kodi.
Basi.
Mnaijua saini ya nani?
Usitoe kodi,
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Ah, basi sawa
usitoe kodi.
Basi.
sawa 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 sawa.
Usitoe kodi. Usitoe kodi.
Bwana tumeelewana.
Sasa subiri.
Bwana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12.
Tarehe 12 sasa.
Tarehe 12.
12.
Kwa hiyo jezi tumepata.
Naam.
Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Ya mwananchi. Mapema sana.
Bwana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia tarehe 10.
Wewe chelewa kata tiketi.
Kata tiketi yako alafu simshaona jezi, subiri sasa macho yenu kuuma, simshise yamesafika macho, subirini sasa yanakuja mitambala.
Macho yamesafika. Wanakuja sasa hivi kesho kutwa.
Mitambala inayokuja, mitambala.
Jezi kiingilio. Kwa nasikia wamepunguza hadi kiingilio.
Wewe kama mtoko wa sikia nikwambie,
Wapunguza kiingilio.
Sishavuka kule alafu.
sio hicho tu.
Alafu mambo ya kuingia
Wanasema wana mtoko wa taifa, wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa
Eti na msanii wa kuperform.
Jezi tu.
ajili ya kupromote jezi.
Jezi
Wana mtindo wa zamani.
Hapa umeona kuna mambo hayo.
Uzi bora wanasema kizuri kinafaje?
Uzi bora kinajiuza,
kinajiuza.
Kibaya.
Kinajiuza kibaya kinajitembeza.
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 Alafu mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa Yanga kashinda, kamfunga nani Simba, ndo tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, unamkumbuka?
Kama mapiramidi.
Imo humu. Yaani
Kama mapiramidi nayaona hivi.
Wamisri walijifunza kitu Yanga, imo humu.
Hakuna walichosaza, hakuna walichosaza.
Imo humu. Baba, kuna vitu vikubwa
Halo, halo.
Hakuna walichosaza.
sana.
Hebu sikia, sikia.
Sultan Saidi huyo.
Ahmed, nikuchukulie tatu.
Ahmed Ally kakupigia simu.
Aya, Ahmed Ally.
Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed Ally.
Sasa subiri semaji.
Semaje akasema?
Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ally. Sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Nipo peke yangu.
Bwana.
Na upo wapi sasa hivi? Basi nakuletea mwanangu.
Sawa, bora, bora.
Vibaya mno. Hapo hapo hapo. Ahmed anataka jezi. Ahmed Ally amenipigia ataka jezi tatu mwanangu nifosie. Wewe za nini? Oya hamna nifosie. Kwani jamaa au nimpigie tena hapa?
Basi.
Shida yake anataka kuweka chumbani kwake.
Yeye ndo kanipigia, mimi ninakosa jamani.
Yaani siri ni hivi.
Ameniambia
Tatu zote tatu.
Tatu zote tatu.
blaza hiyo ya njano hatari. Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia anabusu moja baada nyingine.
Ongeza ya kijani nyeusi na ya kijani vibaya mno.
Kama mliziona za kwanza mazoezi zile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mvishe Mama Boko.
Sasa tuzipenda.
Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya. Mvishe Mama Boko.
Bwana, tunaenda wapi leo bata?
Oa, subiri. So, tumalize na shairi.
Maana leo weekend. Weekend bata leo.
Bwana wananchi.
Tukutane kwenye maeneo.
Wananchi. Oa, sema tumalize na shairi God.
Hii ya kijani ya nyumbani.
Tumalize na shairi,
Subiri tumalize.
Kijani ya nyumbani. Tumalize na shairi.
tumalize na shairi.
Haya tumalize.
Si rangi ya peponi.
Tia visambo kwanza. Tia visambo.
Ongeza rangi ya peponi.
Haya twende.
Ndio.
Yanga tuna jezi bora anayebisha nina uzi hauna harara unakukaa utalipwa mshahara bila ya kwenda kazi.
Ni nani hauna harara mwilini wala kwenda kazini
Wevaa jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, itaondoka mikosi na utarudi mvuto, hautoipata nuksi jezi za Yanga za moto.
mikosi ya moto bamda kwenda photoshoot.
Pisha pisha.
Tembea, tembea, sogea,
Muda kwenda
Yo yo.
sogea, sogea. Nata, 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 nata.
Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Come on man, my man.
Baba, Allah rice.
Yeah yeah. Yo yeah.
muda kwenda photoshoot.
Pisha bell, pisha bell.
Bwana picha tupige hapa.
Okay.
Mjinga.